Karibuni sana kwa mara nyingine tena katika chaneli hii ya EipInternation. Kama bado huja subscribe katika chaneli hii, chini ya video hii utaona maandishi mekundu yameandikwa maneno subscribe, basi utagusa hapo ili uweze kusubscribe, na baada ya hapo itakuja alama ya kengele ambayo utaigusa ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo tutakuwa tunaweka katika chaneli yetu hii. Katika kipindi kilichopita tuliona namna ambavyo unaweza kuweka email katika simu yako na tukaona nini umuhimu wa email katika simu yako. Na kukumbushia tu ni kwamba usitumie smartphone yoyote ile ambayo unaimiliki wewe pasipokuwa na email katika simu hiyo ambayo ni ya kwako. Hakikisha email hiyo ni ya kwako kwa sababu itakusaidia kufanya mambo mengi na itakusaidia pia pale ambapo simu yako itapotea uweze kuipata. Katika kipindi cha leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo utakwenda kutumia email yako. Yapo matumizi mengi, lakini kwa leo tutaangalia jinsi utakwenda kutumia email yako katika kuhifadhi vitu vyako. Email katika smartphone inatumika kufanya mambo mengi na ndio mhimili wa smartphone kuweza kukutambulisha kwamba wewe ndio mmiliki halali wa hiyo simu duniani kote. Kumekuwa na tatizo kwamba utakuta mtu una line mbili au zaidi ya mbili na umesave majina katika line zako zote na line zimejaa na unataka kusave, lakini pia utakuta storage ya simu yako pia imejaa. Utafanya nini? Pia unaweza ikatokea tatizo kwamba umepoteza line au line yako imeharibika na ukanunua nyingine, lakini kwa bahati mbaya asilimia kubwa ya majina uliyasevu katika line ambayo umeipoteza au imeharibika. Sasa leo tutakwenda kuangalia namna ambavyo utaweza kusave majina yako ya simu mbalimbali za watu mbalimbali sehemu ambayo haiwezi kuharibika wala hayawezi kupotea kwa muda wowote, unaweza ukayapata. Na katika kufanya hivi, kitu cha kwanza kinachohitajika ni email. Kumbuka nilisema kwamba email katika simu ni kitu cha muhimu sana. Hakikisha simu yako ina email ambayo ni ya kwako na unaitambua. Usikubali mtu yoyote aweke email yake yeye katika simu yako. Hakikisha usikubali hilo jambo. Katika kufanya hivyo, kwa mara ya kwanza unapokuwa na simu yako umesevu majina katika line pale ambapo haijapotea au haijaharibika, au majina yapo pia kwenye simu umeyasevu, mengine kwenye simu, mengine kwenye line ya kwanza, mengine kwenye line ya pili. Hakikisha yale majina yote ya kwenye simu na line unayakopi kwenye email yako. Na namna ya kufanya hivyo nitakwenda kuonyesha hapa. Namna ya kufanya hivyo ni njia rahisi ambayo haichukui hata dakika mbili. Kitu cha kwanza utatafuta alama ya contact au sehemu ya kitabu cha namba zako za simu. Utaingia hiyo sehemu, touch contact, itafunguka. Sasa hapa simu ziko tofauti, lakini kitu kikubwa kinachohitajika ni zile alama. Kuna simu nyingine zinakuwa na alama ya vidoti vitatu. Ukiangalia katika simu yangu hapa upande wa kushoto chini katika pembe kuna vidoti vitatu, nyingine utakuta ni vistari vitatu, ama nyingine utakuta function zake au batani zake zipo kwa huku chini. Ya kwangu mimi tachi zote zipo kwenye simu, huku chini sina sehemu ya kutachi, zote zipo kwenye screen. Lakini utakuta mwingine tachi yake ipo huku kwenye chini ya kioo kabisa. Utaangalia sasa namna ya kufanya. Utatouch hiyo sehemu katika contact, kama ni vidoti vitatu, kama ni vistari, au kama pia iko chini hiyo sehemu utaitouch. Ukishafungua contact tu utaitouch kama hivi. Ukishaitouch itakuja maelezo, itakuwa na delete contact, import or export, share visible contacts, merge all repeat contacts, accounts, contacts to display. Katika kufanya zoezi hili, wewe utahusika na hii au hiki kipengele kinachosema import or export, utakitouch.
Kitafunguka, na katika kufunguka, option ya kwanza itakuhitaji kwamba ukopi majina kutoka wapi. Hapa imeonyesha kuna email, kuna line ya kwanza, kuna line ya pili, kuna phone contact, kuna phone storage. Kitu utakachokifanya, utaanza kukopi majina kutoka katika line ya kwanza. Nakumbuka haya majina yote tunayapeleka katika email. Utaanza, utaselect line ya kwanza, utatouch. Kulingana na simu itakuonyesha kama ni tiki au kama ni alama ya blue kama hapa itakuonyesha pia. Ukisha select una touch option ya next, sehemu iliyoandikwa next utatouch. Ukisha touch itakwambia hayo majina ambayo umeyaselect kuna hiyo line ya kwanza unataka yakakopiwe wapi. Hakikisha hapa juu imekuandikia maneno kwamba copy contacts to, ina maana hapa wewe automatic, kwa sababu sisi tunataka ku copy majina katika email yetu, utaselect email. Kwa hiyo utahakikisha email imekuwa selected. Ukimaliza utaminya next. Ukiminya next, majina yote ya kwenye line ya kwanza yatakopiwa kwenye email yako. Ukimaliza hilo zoezi, utaanza tena upya, utarudi mwanzo, utakuja kwenye contact, utaselect vidoti, utakuja sehemu imeandikwa import or export, utatouch. Safari hii utasema copy contacts from, utakuja line 2, utasema next, utaselect email, utasema next. Majina yote ya kwenye line namba 2 yatakopiwa kwenye email yako. Utarudi tena, utarudia zoezi, utaanza contact, utaminya ile option ya kuonyesha import or export, utatouch import or export. Ukimaliza hapo utaselect phone contact au phone storage kulingana ni wapi umesave majina yako. Tumesha save katika line ya kwanza, tumekopi kwenye email. Line ya pili hivyo hivyo tumekopi kwenye email. Sasa tunakopi kwenye contact au phone storage. Utatouch, utasema next, utasema copy contact to, utaselect email alafu utakliki next. Katika kila hatua ya kukopi majina kutoka kwenye either line au simu, utasubiri dakika kadhaa, sio chini ya dakika 3 au 2, itakuwa imemaliza. Ukimaliza hapo sasa, utakuwa na uhakika wa kupata majina yako kwa muda wowote ule, hata pale ambapo utarenew line ambayo haina jina lolote, bila kuanza kusevu majina kutoka kwenye kitabu cha kawaida cha karatasi. Na hivyo ndivyo umuhimu wa email katika simu yako. Huu ni umuhimu ambao unatumika sana kwa kazi nyingine ya email katika simu yako. Usikose kuangalia video itakayofuata. Pia usisahau kusubscribe.